Yesu asifiwe sana, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Tunawakaribisha watumishi wa Mungu katika kipindi kingine cha ushuhuda. Huwa tunakuwa na vipindi vya ushuhuda katika chaneli yetu, na leo kwa neema ya Mungu tumekutana na mtumishi wa Mungu. Atapata nafasi ya kujitambulisha hapo baadaye. Atapata nafasi ya kujitambulisha. Nyuma ya kamera ni mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Utaniona hapo baadaye. Mungu akubariki sana. Haleluya. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Ni kipindi cha ushuhuda. Basi kabla tujaenda mbali, tutapata nafasi sasa atatusimulia na mengi ya kuzungumza. Amepitia changamoto nyingi kabla ya wokovu, hata baada ya wokovu. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, atatuambia kabla ya wokovu kuna mapito mengi ambayo mtu anayapitia. Sasa kwa nafasi hii nikukaribishe, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina,
Karibu sana mtumishi wa Mungu, jitambulishe mbele ya watazamaji ambao wanakufuatilia katika chaneli yetu. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment mahali pote ulipo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, jitambulishe, unaitwa nani?
amina. Mtumishi wa Mungu, nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Festo, kutoka Festo Hodea, kutoka kanisa la Uamsho Neno la Kinabii,
Amen. Festo nani? Amen. Amen.
mkoa Tanga.
Tanga.
Mimi ni mhubiri wa Injili.
Umezaliwa Tanga, ni mtu wa Tanga au asili yenu ni wapi?
Nimesaliwa mkoa wa Manyara, wilaya Hanang.
Ukimwangalia utasema ni Masai, lakini jamani sio Masai, huyu ni Mbarbaigi. Haleluya. Japokuwa nimekutana Masai wengi wameokoka.
Amen. Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ndio, karibu sana. Nataka sasa mtazamaji aweze kujua kwamba Tanga ndio unaishi Tanga kwa sasa hivi, au na wazazi wako Tanga?
Wazazi wako Tanga.
Wako Tanga. Ndio, mliwezaje kutoka Hanang mpaka Tanga? Ilikuwaje?
Sisi asili yetu ni wafugaji.
Ndio.
Kufika Tanga ni kwa sababu ya kufuga, kuhamisha mifugo.
Ndio.
Tulipotoka Manyara tumepitia maeneo mbalimbali, tukaingia Morogoro, nimekulia Morogoro,
Nimekulia Morogoro.
wilaya Kilosa.
Wilaya Kilosa. Wakati huo mnaenda kuhangaika kutafuta ufugaji.
Tafuta
Kipindi hicho ulikuwa umeshaokoka au ilikuwa bado?
bado hata Yesu simjui.
Bado hujaokoka kabisa. Ndio.
Na hata nikimuona mlokole natamani mchome kwa mkuki.
Unatamani mchome mkuki. Sasa ilikuwaje mpaka unakuwa na spirit ya namna hiyo? Yaani roho ya kuweza kumchoma. Kwa nini?
Basi
Alikuwa ni adui Mkristo kwenu au ilikuwa na shida gani?
tulikuwa tunajua Mkristo ni adui, amepotea kwenye imani.
Ongeza sauti. Kwamba mliamini Mkristo amepotea.
Amepotea. Mtu aliyeokoka yani amepotea, amepotea, amepotelea na njia.
Mlikuwa mnaamini kwa kabla ya hapo nyewe mlikuwa mnaamini nini hasa kwenye maisha ambayo mmeyaishi?
Sisi tunaamini miungu,
Mlikuwa mnaamini miungu,
tunaamini miungu, kwenda kwa waganga, matambiko ya kimila basi.
kwenda kwa waganga, matambiko. Sawa. Kwa mlikuwa mnafanya matambiko. Nafikiri tutafika huko. Sasa mpenzi mtazamaji anatamani ajue historia vizuri ya maisha yenu. Unaweza ukatupa picha vizuri kabisa kwamba wewe mapito mliyopita tangu umezaliwa mpaka kufikia hapa, ni nini ambacho ulikipitia mpaka ikafika wakati katika mazingira ya unajua maisha ya mwanadamu ni mapito makubwa.
Ndio.
Historia ikoje na kwenye familia mmeokoka wangapi?
Mimi kwenye familia kwetu nimeokoka mimi mwenyewe kwa vijana.
Umeokoka peke yako? Okay.
Ila kuna shangazi
Unasema ameokoka shangazi.
zangu wameokoka wengine, basi ya wengine. Basi na mimi katika ukoo wa kwetu aliokoka ni mabinti, lakini kwa vijana aliokoka ni mimi.
Kwenye familia mko wangapi?
Kwa mama tuko 6, vijana watatu, wa kike watatu,
Ndio. Sawa. Kwa hiyo baba yenu alikuwa na wake wengi?
wanawake na wawili.
Ana wake wawili. Historia ilikuwaje, maisha mlioishi huko na nini ambacho mlikutana nacho, mapito mliyopita mpaka hapa? Karibu.
Maisha tuliyopitia tulikuwa ni wafugaji, tunahamisha ng'ombe.
Ndio.
Ilikuwa hatuna maisha magumu, lakini baada ya kukua
Ndio.
ikafika hatua
Ndio.
Shetani ni mbaya sana, nikashangaa na nikaingia kwenye ulevi ya pombe, sigara, tumbako, bangi, bangi.
Ukawa mlevi wa pombe, sigara na tumbaku na bangi, hadi bangi umevuta. Aha.
Nikashangaa tukakutana na magurupu ya vijana wakanishawishi, tukaingia hata swala la kuiba ng'ombe.
Aha. Mkawa mnaiba ng'ombe, ng'ombe za watu. Aha.
Baadaye nilikamatwa nikapeleka gerezani Morogoro.
Ukawekwa gerezani. Ilikuwaje ile tukio la kuiba ng'ombe? Lilianzia wapi mpaka mkaingia kwenye kikundi hicho cha kuiba ng'ombe, na mliiba ng'ombe wangapi?
Tuliiba ng'ombe 30.
Ng'ombe 30. Mko vijana wangapi?
Tulikuwa wanne, ila wawili alitoroka, tukakamatwa wawili.
Mkakamatwa watu wawili. Ng'ombe 30.
Mabinti.
Ilikuwaje na mliwezaje kuziiba?
Tulichukua kwenye boma usiku, tukaswaga.
Usiku.
Sasa watu walifata usiku mpaka asubuhi kwenye saa 4 tukakamatwa, tukapelekwa polisi.
Ndio.
Ila uzuri hatupelekwa na kisibiti.
Hamkuwa na ushahidi. Wale ng'ombe hamkukamatwa nao.
Tulikamatwa nao, lakini waliofuata ng'ombe ni ndugu zetu na wale makabila wenye ng'ombe.
Sawa. Sawa.
Lakini ndugu zetu walitumia ujanja ili tusiende na ruhusa.
Ili kukwepesha kesi. Na mmekuwa hapo nyuma mliwahi kuiba ng'ombe tena kadhaa.
Ilikuwa tuibana.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza mnaiba ng'ombe. Wakati huo umeingia kwenye makundi ya vijana, umekuwa ni mlevi. Nini unaweza kumuelezea labda yule ambaye amewahi kupitia ulevi, umwelezee athari ya pombe kwa ufupi kabisa, na pia athari ya kuvuta sigara, bangi. Unaweza kumuelezea wewe uliona athari gani, kwa sababu umejaribu kuingia huko. Karibu.
Asante sana kwa sababu mimi baada ya kuokoka, kabla sijaokoka mimi mwenyewe mwofu, tulikuwa tunatembea tukifanya yote ile tendo. Lakini baada ya kuokoka sasa hivi ndio nahubiria Injili, wengine nimeokoa kutoka kwenye dhambi, wameokoka.
Wameokoka. Leo nahubiri Injili. Amen. Huko nyuma umesema kwamba mlikuwa mnategemea uganga, mliishi kwa kutegemea uchawi, kutegemea vitu, nguvu za giza. Mlikuwa muamini habari za Yesu Kristo kwenye ufugaji, kwa sababu najua wafugaji wengi wanategemea sana mitishamba, wanaamini kabisa ili mifugo iweze kuzaa sana mpaka waende kwa mganga ufanye dawa fulani, na hasa jamii ya Masai, na nyie mmekaa huko kwenye jamii pia ya Masai, wamekuwa wakitegemea sana dawa za kienyeji.
Tule.
Hii unalichukuliaje na mlikuwa mnafanyaje kufanya dawa zile ili kuweza kufanikiwa?
Mafanikio unaenda kwa mganga, mganga anakupa mailisi yake, anakupa vitu, madawa zake, unaenda kutengeneza.
Ndio.
Lakini mimi nikiangalia kwa halisi ile jambo ni ambayo tulikuwa tunafanya ni upotevu. Maana ilikuwa nafanya lakini mafanikio hamna, inazidi kuwa hasara.
Inakuwa inazidi kutoka hasara.
Kwa hiyo ilikuwa mafanikio hamna mpaka nikaja kuokoka, ndio nikaja kupata
Ukapata kujua ukweli kwamba kumbe kule ulikuwa unapotea, kumtegemea shetani, kutegemea uganga, ushirikina.
kweli. Basi
Ndio. Kwa hiyo tunaweza kuendelea. Kwa hiyo ukasema kwamba baadaye uliingia kwenye ulevi, ukaanza kuvuta bangi.
yeah.
Ilichukua muda gani kwenye swala la ulevi?
Ni muda mrefu sana, kama miaka 15.
Miaka 15. Hapo ulikuwa umeshaoa au bado hujaoa?
Bado.
Ulikuwa hujaoa. Ndio. Jamii ilikuwa inakuchukuliaje? Familia pia kwenye swala la ulevi walikubaliana na kuendelea na ulevi?
Hakuna aliyokubaliana, yani katika ile hali ambayo nilipitia, yani kama mpaka nikawa nasaraulika hata kwa watoto wadogo. Yani ni magumu sana, manake ni maisha magumu sana.
Aha. Maisha magumu sana.
Pesa nikipata ni kunywa pombe, kila kitu.
Pesa zote ukizipata zinaishia kwenye pombe.
Ng'ombe nauza napeleka klabuni. Yani vitu vyangu zinateketea kwa waganga, kwenye pombe, sigara, bangi, kutafuna tumbaku.
Tumbaku, ugoro, sawa. Umetafuna sana ugoro na tumbaku, lakini ulikuwa huwezi kuacha au ulikuwa unapenda kuendelea na hiyo kazi ya kuvuta, hiyo hali ya kuvuta, kunywa pombe, ulikuwa unaipenda?
Aiwa. Ile kitu sikupenda, ila sikupenda ila
Sawa. Kwa kuna wakati ulikuwa unatamani kuacha lakini inashindikana.
inashindikana.
Ehe. Kwa sababu kuna mtu mwingine leo ni mlevi, mpaka sasa hivi tunavyoongea ni mlevi, ni mvuta bangi.
Baada
Anasema mbona kuacha pombe ni kazi, nimefanya kila namna, watu wanaenda kwa waganga kutafuta. Nimekutana na kesi nyingi sana, naombea watu walikuwa walevi, anasema nilienda kwa waganga ikashindikana, nilitumia dawa, nilitumia hiki ikashindikana. Sasa tunataka tujue, je, ni kweli na wewe ulitamani? Kwa sababu kuna watu wanajifungwa wanatamani kutoka lakini ameshindwa. Ndio, wewe ulitamani sana kutoka kwenye hali
Na mimi nilitamani sana kutoka katika hiyo hali, lakini ilishindikana mpaka ikaja kufanikiwa baada ya wokovu, nikaja kufaulu.
baada ya wokovu. Umeokoka mwaka gani?
Nimeokoka 2020, kwanza ya wokovu ya kwanza 17, 2017 nikarudi nyuma kwa ajili ya tumbaku na pombe
Ikakurudisha nyuma. Kwa hiyo uliokoka kwa mara ya kwanza 2017. Baadaye ulirudi nyuma
kwa muda mrefu tena.
kwa muda mrefu, miaka mingapi?
Kuanzia 2018, 19, 20, 21 nikaja kuokoka sasa.
Miaka 3, miaka 4 huko nje tena ya wokovu. Maana yake shetani alikuvuta tena. Shetani ndo kazi yake, maana hataki utoke. Alijua kwamba wewe umemponyoka, umetoka. Maana shetani anasema kwenye Yohana 10:10, mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu. Unaona mpenzi mtazamaji, shetani anavyoharibu maisha ya watu, na alikuwa amemrudisha tena nyuma. Sasa hapo utatuambia hapo mbele kwamba wokovu wako ilikuwaje, au ulihubiriwa Injili, au ulisikia nani alikushuhudia?
Basi baada ya kuokoka na kurudi nyuma, baadaye baada ya kupitia na ile changamoto ya kuiba, nikiwa nikaenda gerezani,
Ulikaa kabisa gerezani
nimehukumiwa miaka 5.
miaka 5 gerezani, ndio
Basi baadaye nikiwa gerezani nilimwambia Mungu nitoe, nitakutumikia.
uliweka nadhiri ukiwa bado ni mlevi, ni mvuta bangi, lakini ukasema Mungu ukinitoa gerezani nitakutumikia. Unaona nadhiri inavyofanya kazi, ikawaje?
Baada, kwa sababu tukiwa gerezani tulikata rufaa, tukaendelea na rufaa, kesi kwa rufaa. Baadaye tukafanikiwa kutoka 2021 mwezi wa 4 tarehe 9. Ndio tukarudi nyumbani, tukaingia kwenye ulevi ya pombe, tukarudi kwenye ile hali yetu kuiba, tukaendelea.
Ndio ukaendelea na pombe. Sawa. Na wakati umeshaweka nadhiri kwamba Yesu ukinitoa nitakutumikia.
Basi nilipotoka, basi nikaendelea na ile hali mpaka siku moja nikasikia sauti ikiniambia usipookoka utakufa.
Sauti ikakwambia. Ulisikiaje sauti?
Nilisikia tu sauti kama mtu kama kuna mtu aliniambia, aliniongelesha.
Ilitokea wapi? Ulikuwa umelala kwenye ndoto au uko macho?
Hapana, natembea niko macho.
Uko njiani? Sauti ulisikia ndani ya Mungu. Anasemaje?
Usipookoka utakufa.
Usipookoka utakufa, kwa sababu ulishaweka agano na Mungu.
Basi ilikuwa ni mwezi wa 9 2021.
Mwezi wa 9 2021.
Mwezi wa 10 sikujua, sijui tarehe, ila mwezi wa 10 21 nikaokoka.
Uliokokaje? Ulihubiriwa Injili?
Kuokoka kwangu nilikuwa kuna mtu mmoja wa jirani, ila sikumfahamu, nilikuwa nasikiaga jina lake na yeye anasikiaga jina langu.
Unasema alikuwa
Kuna mtu mmoja ambaye ni wa kanisani kwetu mpaka sasa hivi.
sawa
Nilikuwa nasikiaga story yangu kwamba ile jamaa ni hatari, maana nilikuwa ninajulikana.
kwamba ni mwizi na ni mlevi, mvuta bangi.
Basi siku moja tukakutana mahali nikamhubiria, akanihubiria Injili, ila hakunijua.
Hakujui. Sawa.
Basi ilikuwa kuna kijana mmoja alitoka mahali, alipofika usawa pale tulipokuwa na huyu mtumishi, akaniita kwa ile jina langu ile ya kikwetu.
Sawa.
Baada ya kuniita yule mtumishi, kumbe alikuwa anasikiaga jina langu, akashtuka.
Akashtuka.
Basi pale baadaye ilikuwa alishanihubiria Injili.
Sawa.
Yule kijana baada ya kuondoka tukaagana na yule mchungaji. Ila mimi nilimwambia ngoja nifikirie.
Sawa.
Ilikuwa ni Jumatano.
Sawa.
Alhamisi nilifikiria nikiwa kwenye pombe yangu, ulevi ya pombe. Jumamosi nikakutana na mtu mwingine mlevi mwenzangu, nikamhubiria Injili.
Wakati huo umeshaokoka au ulikuwa hujaokoka?
Bado
Ukamhubiri Injili. Iliwezekanaje mtu ambaye mlevi mwenzake?
Mlevi anamhubiria Injili mwanzo. Nilimwambia Bwana, hebu twende tuokoke ili tutoke kwenye hii shida.
Okay. Kwamba ukamwambia mwenzangu bana, inabidi hapa kupona ni kwenda kwa Yesu.
Twende kwa hii tuokoke bwana.
Baada ya kuwa wewe tayari umeshahubiriwa Injili, imeingia ndani. Unaona faida ya kuhubiri Injili. Nafikiri mpenzi mtazamaji, mnaona faida ya kuhubiri Injili. Anasema kwenye kitabu cha Warumi 10:17, anasema watasikiaje wasipohubiriwa na watahubirije wasipopelekwa? Lakini ukiangalia anasema, ukisoma pale 10:17 anasema imani huja kwa kusikia. Ndio hii point nayoitafuta, imani huja.
Kwa kusikia.
Kwa hiyo usingesikia Injili, usingehubiriwa ile Injili, yamkini usingeokoka. Kwa hiyo yule mtu alitumwa na Mungu ili kukuhubiri Injili, na huku mwanzo ulisikia sauti kwamba usipookoka utakufa.
Amina.
Kwa hiyo ukamhubiri na yeye Injili, mlevi mwenzako.
Kamhubiri Jumamosi, Jumapili tukampitia yule aliyonihubiria, tukaenda kanisani, tukakuta baba yetu ambaye sasa hivi ni askofu, tukakuta nahubiri mwishoni akanitubisha na yule jamaa akatubishwa.
Pale kanisani, sala ya toba. Aha.
Mimi nikaendelea na imani ile jamaa mwenzangu mpaka leo ni mlevi.
Akaanguka chini, akaendelea na ulevi kwa sababu hajaitwa.
Basi mimi nikaendelea sasa. Baada ya kuokoka mimi nikaa najaaga roho kila, yani nashukia na nguvu ya Mungu kila wakati.
Roho Mtakatifu. Okay. Okay.
Basi Mungu akaanza kunitengeneza.
Aha. Amina. Amina.
Mara naona nahubiri kwenye majukwaa.
Kwenye maono. Kumbe Mungu amekuandaa kuwa mtumishi wa Mungu.
Mara naona generator, mara naona natembea na Biblia, mara natembea na maiki, mara naona
Majenereta. Okay. Maiki. Maana yake ukawa unaanza kuoneshwa maono. Hapa tunavyoongea, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV, usipitwe na uhondo huu. Sasa unapoona hapa, huyu ni mtumishi wa Mungu sasa hivi aliyekuwa mlevi, mvuta bangi,
Mwizi.
mwizi, jambazi, alishawahi kufungwa gerezani, ambaye leo ameokoka. Atatuambia hapo mbele kwa nini anahubiri Injili kwa nguvu sana. Ametembea karibia nchi nzima, anazunguka akihubiri Injili huku na kule. Kama unavyoona vifaa vyake hivi hapa vya Injili, kama unavyoona vifaa vyake vya Injili, speaker hizo hapo ya, lakini pia stand pale ya. Nimempokea hapa rafiki yangu sana, amekuja kunitembelea. Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Mungu. Ukiangalia ni kwa nini anahubiri Injili kwa kasi sana na kwa nguvu sana, ni kwa sababu anajua alikotoka, anajua alikotoka, anajua alikotoka. Ni mambo mengi amepitia, na ndio maana kumbe ndio kazi ambayo Mungu alimuitia. Ndio maana akawa anaona ameshika speaker, ameshika nini, akihubiri Injili. Aha. Kwa hiyo baada ya kuwa unaona yale maono, nini kiliendelea?
Basi ni baada ya yale maono
Ukawa unashikiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, unaona maono kwenye ndoto, Mungu anakutokea. Aha.
naona nafanya kazi ya Mungu na hubiri, mara naona natembea na nikihubiri Injili nikibeba begi mara pengine, mara naona.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo baadaye yale ndoto ikaja kutimia, nikaanza kwanza sikusoma, sijasoma hata chekechea.
Hukusoma shule, hujaingia darasani kabisa.
Mimi nilikuwa ni mfugaji,